Katika kuimarisha kikosi cha Yanga, uongozi wa klabu hiyo umeweka wazi kwamba wameshusha kifaa kipya kutoka nje kwa ajili ya dirisha dogo la usajili. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe amesema kuwa hivi karibuni rais wa klabu hiyo Injinia Hersi Saidi aliweka wazi kuwa atashusha nyota wapya wawili katika dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa hapo baadaye mwaka huu. Licha ya Kamwe kutoweka wazi majina na nafasi ya nyota hao, imeelezwa kuwa Yanga wamemleta Charve Onoya kwanza. Huyu ni kiungo kutoka katika klabu ya AS Maniema ya Congo. Kiungo huyo alitakiwa kujiunga na Yanga mwanzoni mwa msimu huu, lakini dili lilifeli na safari hii mabosi wa klabu hiyo wamerejea kwa nguvu zote kumleta nyota huyo ambaye inadaiwa yupo hapa nchini hadi sasa. Kumbuka Kamwe alisema miongoni mwa nyota hao wawili, mmoja ametua nchini Jumamosi Oktoba 19 akiambatana na kipa wao Djigui Diarra ambaye alikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa na kuwasili nchini na nyota huyo mpya. Huyo mchezaji aliyemsema Rais Hersi tumeshamleta na alikuwepo uwanjani katika mchezo wa Kariakoo Derby na amekuja kufanya mazungumzo ya usajili ili awe tayari kuanza kazi katika michuano ya kimataifa, alisema Kamwe ambaye hakutaja jina wala nafasi anayocheza mchezaji huyu. Kamwe alisema pia licha ya kikosi cha Yanga kuonekana ni tishio, lakini wao wanaona hakijakamilika katika kiwango wanachohitaji kifike na bado wanataka kuona Yanga iliyokuwa bora na imara zaidi ya hapo. Nataka niwaambie tu, Yanga hii bado, Januari kutakuwa na ongezeko la mchezaji mwingine wa kigeni. Kwa hiyo haijakamilika, tunahitaji kuchukua ubingwa wa Afrika, alisema Kamwe. Aliongeza pia kuwa lengo la Yanga kwa sasa ni kufika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika na si vinginevyo, kwani wamezoea kuingia makundi na sasa wanasaka robo fainali. Je, unawapa nafasi mabingwa wa nchi kubeba ubingwa wa Afrika? Tuandikie kwenye comment. Hii ni SAFi Sports, endelea kusubscribe hapa.